Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha kuhusu elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ubunifu wa teknolojia na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki pia tutaelezea huduma zinazotolewa na VETA, zikiwemo fursa za mafunzo katika vyuo vya VETA kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo katika fani ya uvuvi na uchakataji samaki, na kozi hii hutolewa chuo cha VETA Chato. Msimulizi wako ni mimi Esther Mdoe. Tuambatane kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu. Tanzania imejaliwa vinamaji anuai ikiwemo mito, maziwa, bahari na mabwawa ya asili ambako shughuli za uvuvi hufanyika. Shughuli za uvuvi huchangia kuleta kipato, ajira na lishe katika jamii. Wapo wananchi wengi wanaoendesha maisha yao kwa kutegemea uvuvi, huku wakichangia katika mapato ya serikali. Kwa hiyo, uvuvi ni miongoni mwa shughuli muhimu za kiuchumi nchini. Pamoja na kutambua umuhimu wa sekta ya uvuvi, sera ya uvuvi inasisitiza kusimamia, kuhifadhi na usimamizi endelevu wa rasilimali za uvuvi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa kutambua hayo, ni muhimu uvuvi ukaendeshwa kwa ustadi ili kuongeza tija na kuenenda na sera na miongozo iliyowekwa na serikali. Ili kupanua wigo wa upatikanaji wa samaki, wananchi katika maeneo mbalimbali pia wameanzisha shughuli za ufugaji wa samaki kwenye mabwawa ya kuchimba au kando kando ya vinamaji. Kwa kutambua mahitaji ya ujuzi kwenye maeneo hayo, VETA imeanzisha mafunzo ya uvuvi na uchakataji samaki pamoja na teknolojia ya ufugaji samaki. Mtazamaji, leo hii utajionea mafunzo hayo yanavyotolewa kwa vitendo katika chuo cha VETA Chato. Lilian Mlimira ni kaimu mkuu wa chuo cha VETA Chato akielezea mafunzo hayo.
Chato ina kitu cha ziada kwa sababu natamani Watanzania wote wangekifahamu. Tuna kozi ambayo inatolewa hapa tu kwa sasa, kozi ya uvuvi na uchakataji samaki, ambapo VETA sasa hapa ndio kituo ambacho kinatoa mafunzo haya. Na mafunzo ya VETA ni mafunzo ya nadharia pamoja na vitendo. Lakini vile vile ni katika pia kumweka kijana, tunamwandaa kijana katika tabia njema ili aweze kukubalika na soko. Kwa mwaka 2023 tuliweza wanafunzi 20 waliweza kumaliza mafunzo haya. Na hivi ninavyoongea kuna baadhi ambao tayari wameshachukuliwa na maofisi mbalimbali wamepata ajira, kwa maana kwa wameshapata ajira. Tunashukuru Wizara ya Uvuvi katika upande wetu wa wilaya ya Chato wamekuwa wakitupa sapoti kubwa sana. Kwa sasa hivi tuna boti yetu ambayo ipo ziwani. Wao ndio wanaotusaidia katika kuhakikisha kwamba imekaa salama. Lakini vile vile wakiwa wana kitu ambacho kinahusiana na uvuvi wamekuwa ni wepesi sana na kutujulisha na kupeleka vijana wetu wanakwenda kufanya mazoezi mbalimbali.
Mtazamaji, sasa twende tukawasikilize walimu wa fani ya uvuvi na uchakataji samaki kutoka chuo cha VETA Chato wakitueleza namna wanavyoandaa wataalamu wa uvuvi pamoja na uchakataji samaki kwa njia za vitendo.
Hapa tulipo tupo katika mafunzo ya uvuvi wa wanafunzi wetu, na boti hii tulionayo, moja ya faida ambazo tunanufaika nazo ni pamoja na kwamba Wanafunzi wetu wanapata manufaa ya kujifunza katika shughuli nzima ya uvuvi, jinsi ya kurusha mtego, jinsi ya kutega samaki kwa kutumia ndoano, jinsi ya kutega samaki kwa kutumia nyavu. Lakini pia moja ya faida nyingine ambayo wanapata kutokana na mafunzo wanayopokea wanafunzi wetu ni pamoja na kuendesha chombo, yaani ubaharia. Jinsi ya kuendesha chombo ni namna gani ataweza kujilinda katika uendeshaji chombo majini. Na hayo ni manufaa ambayo tunanufaika nayo kutoka katika mafunzo yetu ya boti ambayo tumepatiwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ufugaji wa samaki kwenye mabwawa ni teknolojia maarufu ambayo inatumika nchini miaka mingi. Ufugaji wa samaki kwenye mabwawa unahitaji uchimbaji sahihi wa bwawa, kujaza na kurutubisha maji, kupandikiza samaki, ulishaji pamoja na utunzaji wa samaki. Ufugaji wa samaki ni muhimu sana katika kuboresha lishe, ajira, kuongeza kipato, kuhakikisha uwepo na usalama wa chakula. Sambamba na kufundisha uvuvi, Chuo cha VETA Chato kinafundisha pia teknolojia hii ya ufugaji samaki. Hapa mwalimu anatuelezea namna anavyofundisha kozi hiyo na aina mbalimbali za mabwawa ya kufugia samaki.
Hapa tupo site ambayo VETA Chato tunatumia kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wa fani ya uvuvi, yani aquaculture and fish processing. Pale tunafundisha ufugaji samaki. Kwa hiyo haya ni mabwawa ambayo huwa tunatumia kufundishia ufugaji samaki, na mabwawa haya ni mojawapo ya aina mabwawa. Kuna aina tatu za mabwawa, kuna earthen pond, kuna concrete pond pamoja na lined pond. Kwa hiyo hii ni earthen pond, yani ni pondi ambalo halijajengelewa. Kwa hiyo pondi hili tunalitumia kwa ajili ya kufugia samaki aina ya kambale. Idadi ya samaki vifaranga vilivyomo ni 3000 na tunatarajia kuvuna baada ya miezi 5 mpaka miezi 6. Samaki hawa wanakuwa wanalishwa kila siku mara mbili, yani saa 4 asubuhi pamoja na saa 10 jioni. Hapa tumefuga samaki aina ya kambale. Tumechagua kambale kwa sababu kambale hawa tunawaita ni tolerance species, ambao wao wanavumilia kwenye mazingira magumu. Kambale hawa huwa hawaugui kama samaki wengine. Mfano sato. Sato wanaugua mapema sana ukilinganisha na kambale. Kwa hiyo tumeamua kuchagua kambale kufuga kwa sababu ya nature ya mazingira haya tulionayo. Kambale huwa haugui mapema, na kambale hata kama maji yakichafuka, kambale ni ngumu kufa. Lakini pia kambale anakula tope, anajificha kwenye tope. Ndio maana haya mapondi yetu sisi ni earthen pond, yani hatujajengelea ili kuweza kumsaidia huyu kambale apate maeneo ya kujificha. Lakini pia tumeyafunika mabwawa yetu haya, lengo ni kuzuia ndege. Kunakuwa kuna ndege ambao huwa wanakuja kwa ajili ya kula samaki wakiwa bado wadogo, yaani vifaranga. Kwa hiyo ukiwa umelifunika hivi, umelikava pondi, unazuia wale ndege kufanyaje? Kula wale vifaranga. Lakini pia tunazuia vyura, tunazuia kenge, ambao vyote hivi ni harmful kwa samaki. Na samaki hawa baada ya miezi hiyo 5 mpaka miezi 6 wanakuwa wametosha kabisa kwa ajili ya kumvuna na kwenda kwa matumizi au kwa biashara. Muda huo anakuwa tayari na kilo 1, yani gramu 1000. Anakuwa ameshafikisha kilo 1. Samaki huyu unaweza kumuuza kwa bei ya sokoni ni shilingi 5000 na kuendelea. Sasa hapo inategemea na upatikanaji wa samaki.
Kuna mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa ufugaji wa samaki kwenye mabwawa ili kumwezesha mfugaji wa samaki kupata mazao bora na yenye tija. Hapa mwalimu anafafanua.
Tunapoanza kufuga samaki kuna vitu vya kuzingatia. Kwanza, kabla hujachimba bwawa lako, unatakiwa uliassess eneo, ukague, je, ile eneo lako lina sifa zile za kufugia samaki? Yani sifa hizo mojawapo ni slope. Eneo lazima liwe na slope ambayo sio kali, liwe na low slope. Faida ya kuwa na slope ni kusaidia maji yasikae katika level moja mstatili, na maana kuwe na high na low. Yani kuwe na sehemu ambayo ina high depths pamoja na low depths, ili hata kama inatokea kuna mafuriko au kuna mvua inanyesha, maji yale yasije yakachukua na wale samaki wako waliomo kwenye pondi. Lakini pia tunazingatia aina ya udongo ambao unaenda kuchimba pondi lako. Aina ya udongo unaotakiwa Sio udongo wa kichanga, kwa sababu kichanga ukiweka maji, maji yatazama. Kwa hiyo tunaweka udongo ambao ni aina ya udongo mfinyanzi. Ule udongo una retain water, unazuia maji yasizame. Kwa hiyo tunashauri kabla hujachimba bwawa lako uliassess kwanza, je, ili eneo langu litafaa kwa ajili ya kufuga samaki hawa? Lakini pia tuna vitu vya kuzingatia wakati tunafuga samaki. Kitu mojawapo ni tunaita feeding rate. Feeding rate ni kile kiasi cha kuwalisha wale samaki wako na wakati. Je, wale samaki wako unawalisha kwa wakati unaotakiwa na kwa kiwango kinachotakiwa? Lakini kingine tunaita stocking rate. Ukiwajaza samaki wengi sana katika eneo dogo, utasababisha wale samaki washindwe kukua. Na pia oxygen itapungua. Oxygen ikipungua, watajisaidia sana kule ndani, mwisho wa siku wale samaki wanaugua. Kwa hiyo tunazingatia stocking rate, tunazingatia feeding rate, tunazingatia quality of water. Maji yako yanatakiwa yawe masafi ili kuzuia magonjwa kwa samaki.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inakukaribisha kushiriki katika mafunzo ya matumizi, utunzaji na ukarabati kinga wa mashine za ofisini. Lengo ni kupata ujuzi muhimu wa kutumia, kutunza, kufanya matengenezo na kuhakikisha ufanisi wa mashine za ofisini kama vile printers, scanner, projectors na shaders. Umuhimu wa mafunzo haya ni kuboresha ufanisi wa shughuli za kila siku maofisini, kuboresha uzoefu wa watumiaji wa mashine za ofisini, kuokoa gharama za matengenezo ya utunzaji, kuongeza muda wa matumizi wa vifaa, kupunguza muda wa uandaaji wa kazi. Wahusika ni wataalamu wa IT, makatibu muktasi, mafundi wa vifaa vya kielektroniki, masijala na wahudumu wa nyaraka au wafanyakazi wote wanaotumia mashine hizi mara kwa mara. Washirika watapewa cheti cha VETA kitakachotambua umahiri wao katika matumizi sahihi, utunzaji wa ukarabati kinga wa mashine za ofisini. Jisajili sasa. Mtwara tarehe 20 hadi tarehe 24 Januari 2025, Dar es Salaam tarehe 10 hadi tarehe 14 Februari 2025, Mwanza tarehe 24 hadi tarehe 28 Februari 2025 na Arusha tarehe 10 hadi tarehe 14 Machi 2025. Gharama za mafunzo haya ni shilingi 650,000 kwa mshiriki. Hii itajumuisha uratibu, vifaa vya mafunzo, kifungua kinywa na chakula cha mchana. Washiriki watajitegemea posho za kujikimu, malazi na usafiri. Kwa usajili au ufafanuzi, wasiliana nasi kwa barua pepe pr@veta.go.tz au kwa namba za simu.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ujuzi ni Maisha, mafunzo ya vitendo ni kipaumbele katika vyuo vya VETA. Ndiyo maana utaona kuwa wanafunzi wanatumia muda mwingi kujifunza kwa vitendo.
Na kutengeneza mitego hii kwa ajili ya kukamata samaki. Huu mtego ni wa kukamatia sangara, ni size ya inchi 6. Kuna mitego tofauti tofauti. Kuna mitego ya kukamatia dagaa, sato, kambare, kamongo. Pia kuna mitego aina ya local fishing gear ambaye ni hii hapa. Kuna huu ambaye ni mgono local fishing gear ambaye material yake inatumika kutengenezea ni miti, na hii material yake imetumika kutengenezea waya mgumu. Pia kuna hizi nyuzi kwa ajili ya kutengenezea mitego yetu. Mfano mtego huu umetumia hizi nyuzi. Pia kuna hizi hooks, ndoano kwa ajili ya kutengenezea mitego yetu. Kuna aina hii, huu ni mgongo ambaye unatumika kukamatia samaki ambaye tumetumia ndoano pamoja na uzi.
Pia kuna aina ya hii. Huu ni mfano mdogo wa pole line gear kwa ajili ya shughuli ya uvuvi, ambaye tumetumia pia ndoano, nyuzi, boya pamoja na mti. Pia kuna mfano huu wa keji. Mfano huu wa keji kwa ajili ya shughuli ya kufugia samaki upande wa ziwani au kwenye mabwawa. Hii neti tumeiweka kwa ajili ya kuzuia predator kufanyaje kuingia kuja kudhuru samaki wetu. Pamoja na hiki chombo cha ndani kinatumika katika malisho ya samaki. Pia kuna hii kamba upande wa ziwani tunatumia katika kufungia nanga yetu katika upande wa boti. Pia kuna tofauti tofauti wa nchi saizi za nyavu zetu. Mfano huu ni saizi inchi 3, inatumika katika kuvulia kamongo sato. Pia na hii ni saizi ya inchi 6 kama awali nilivyoeleza, inatumika katika kuvulia sangara wetu.
Wanafunzi wanaosoma fani hii wanayo matarajio ya kujiajiri au kuajiriwa kama anavyoelezea mwanafunzi.
Nilichagua kujiunga na hii kozi kwa sababu ni fani ambayo nilikuwa naipenda sana. Nilikuwa natamani sana kujifunzia uvuvi kusudi niwe mtaalamu hodari kwenye mambo ya uvuvi. Matarajio yangu baada ya kumaliza hapa, nikitoka hapa yani najifunza kusudi niwe mtaalamu mzuri, ili kusudi niende kuwafunza hata na wenzangu waache uvuvi haramu waende na mambo ambayo yapo sahihi.
Mpenzi mtazamaji, kipindi cha Ujuzi ni Maisha hukupa pia fursa ya kupata ushuhuda wa wanafunzi na wahitimu wa VETA. Miongoni mwa wanufaika wa ufundi stadi ni watu wenye ulemavu ambao wameweza kunufaika na mafunzo na kujikwamua kiuchumi. Abdi Kipara ni miongoni mwa watu wenye ulemavu walionufaika na mafunzo ya ufundi stadi. Hebu msikilize.
Kwa majina naitwa Abdi Asmani Kipara, ni mkazi wa wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Nilianza elimu yangu ya msingi mwaka 1999 nikamaliza 2006. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kwenda shule ya upili, nikaanza 2007 hadi 2011. Nikawa nimejitokeza kwenye serikali kuu kwa kuiomba kwamba inipeleke sehemu ambayo nitaweza kupata ujuzi ambao utaweza kunisaidia katika maisha yangu ya hapa na pale. Baada ya hapo nilifuatilia kwa muda wa miaka miwili, ilipofika 2018 nikawa nimejibiwa ni kwamba wamenipeleka chuo cha marekebisho kwa watu wenye mahitaji maalum kiko Singida, ambayo ni mwaka 2018. Baada ya kufika iko chuo cha marekebisho watu wenye mahitaji maalum, nikawa nimeenda kuchukua kozi ya ushonaji. Nilichukua muda wa miaka miwili. Baada ya kuchukua muda wa miaka miwili nikaja nyumbani, nikawa naendeleza na kile nilichofundishwa na walimu kule. Baada ya hapo nikaja nikajiongeza na idea nyingine ya kushona mabegi na mikoba na kadhalika. Ila changamoto iliyoko ni kwenye soko. Changamoto iliyoko ni soko. Naombeni kama kutakuwa na mtu ambaye atajitolea kunitafutia soko la bidhaa zangu ama kuniambia kwamba njoo kuna sehemu fulani ambayo ina soko la hiyo biashara yako, basi tutawasiliana kwa namba ambazo nitaacha mwishoni, kwa sababu kule nilipo ni kijijini, mazingira ni magumu na wateja wanategemea kilimo. Hasa kama kilimo kikienda shoti, basi na mzunguko wa biashara yangu inakuwa ndogo. Saa zingine nakuwa nakosa kabisa wateja, nabaki tu nafanya shughuli zingine za hapa na pale, lakini saa zingine inafanya kidogo na angalau napata angalau hela kidogo, tena najikaza kaza hivyo, naenda kununua vitambaa na kuja kushona hivyo, nauza tu bei ya kuweza kurudisha vitu nilivyonunua, lakini faida yangu nakuwa najilipa mwenyewe tu, sina faida yoyote kusema kwamba hiki kitu nikiuza 10,000 au nibaki ni 3,000 ya kwangu kwa ajili ya matumizi yangu, hamna. Kwa nafanya tu kazi ya kufanyaje ya Kupoteza wateja. Shukrani yangu kwa VETA au kwa serikali ni kwamba imeniwezesha kujua kitu ambacho nilikuwa sijui kwa sababu ya kujiamini kwangu. Ndio maana nimeenda, hata kama wapo wengine ambao wenye mahitaji maalum kama mimi, wasivunjike moyo kwamba hawawezi, wajipe moyo kwamba hata kila mtu anaweza, hamna aliyezaliwa bila kipaji chochote, isipokuwa tu ni kujikubali na kujiamini. Ndio chanzo kinachosababisha kwamba wengi wanaona mimi niko hali hii, mimi siwezi kufanya kazi fulani, mimi niko hali hii siwezi kufanya kitu hiki. Hamna. Cha msingi tu ni kujiamini, watu wajitokeze serikalini wenyewe, waombe support kwamba wapelekwe sehemu ya kwenda kujifunza ujuzi ambao wanaotaka wao. Ikiwa ni kama mimi nilivyoanza kujifunza kwenye cherehani, wengine wanaweza kujifunza fani anayotaka yeye mwenyewe, ili baadaye ije iweze kumsaidia katika shughuli zake za kimaisha za hapa na pale.
Mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu. VETA huibua na kukuza wabunifu. Na kama ilivyo ada katika vipindi vyetu, huwa tunakuonesha ubunifu mbalimbali wa walimu, wanafunzi na wahitimu wa VETA. Leo kwenye karakana ya mbunifu tunakuletea George Nyahende, mbunifu wa mashine ya kuchakata matunda. Karibu ujionee.
Hii ni mashine ya kuchakata matunda ambayo inageuza matunda kuwa mfumo wa unga. Wazo limekuja baada ya kuona changamoto za wakulima kwamba wanavuna mazao wakati wa msimu kama matunda, nyanya hivi, unakuta zinakuwa nyingi, zinaoza na wanakosa soko kwa sababu kuna mashindano ya wanunuaji, wananunua kwa bei wanaotaka. Nikaijua na wazo la kubuni mashine hii ambayo inageuza hizo nyanya kuwa katika mfumo wa unga na matunda mengine. Ikishakuwa katika mfumo wa unga inaweza ikahifadhika muda mrefu na watauza taratibu kulingana na soko kwa bei wanaotaka kwa faida, kuliko hapo awali ambapo ulikuwa unakuta kama ni nyanya inabidi auze haraka haraka zisiharibike, anauza kwa hasara sababu mnunuzi yeye hajali umezalisha kwa gharama gani. Kwa hiyo mashine hii ina uwezo wa kukatakata matunda yenyewe kama hivyo, ina uwezo wa kukatakata, alafu inayakausha. Baada ya kuyakausha inayasaga na kuwa katika mfumo wa unga. Unga wenyewe ni kama huu hapa, kama ukiona unaona unakuwa ni unga. Sasa nyanya ikishakuwa katika mfumo huu haiwezi kuharibika. Kwa hiyo mkulima atauza kwa supermarket, atauza kwa wafanyabiashara kwenye maduka mengine kwa taratibu, kwa bei ambayo itampa faida.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inakukaribisha kushiriki katika mafunzo ya matumizi, utunzaji na ukarabati kinga wa mashine za ofisini. Lengo ni kupata ujuzi muhimu wa kutumia, kutunza, kufanya matengenezo na kuhakikisha ufanisi wa mashine za ofisini kama vile printers, scanner, projectors na shaders. Umuhimu wa mafunzo haya ni kuboresha ufanisi wa shughuli za kila siku maofisini, kuboresha uzoefu wa watumiaji wa mashine za ofisini, kuokoa gharama za matengenezo ya utunzaji, kuongeza muda wa matumizi wa vifaa, kupunguza muda wa uandaaji wa kazi. Wahusika ni wataalamu wa IT, makatibu muktasi, mafundi wa vifaa vya kielektroniki, masijala na wahudumu wa nyaraka au wafanyakazi wote wanaotumia mashine hizi mara kwa mara. Washirika watapewa cheti cha VETA kitakachotambua umahiri wao katika matumizi sahihi, utunzaji wa ukarabati kinga wa mashine za ofisini. Jisajili sasa. Mtwara tarehe 20 hadi tarehe 24 Januari 2025, Dar es Salaam tarehe 10 hadi tarehe 14 Februari 2025, Mwanza tarehe 24 hadi tarehe 28 Februari 2025 na Arusha tarehe 10 hadi tarehe 14 Machi 2025.
Gharama za mafunzo haya ni shilingi 650,000 kwa mshiriki. Hii itajumuisha uratibu, vifaa vya mafunzo, kifungua kinywa na chakula cha mchana. Washiriki watajitegemea posho za kujikimu, malazi na usafiri. Kwa usajili au ufafanuzi, wasiliana nasi kwa barua pepe pr@veta.go.tz au kwa namba za simu.
Mtazamaji, sasa tumefikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe kwenda nambari ya simu 0755 267 489 au barua pepe pr@veta.go.tz. Kwa niaba ya wote waliohusika kutayarisha kipindi hiki, nikushukuru kwa kufuatilia na karibu katika kipindi kingine. Mimi ni Esther Mdoe. Kwaheri kwa sasa hadi wakati mwingine.